Yaani nasikia kuto kumkatia mtu tamaa wa aina yeyote. Nasikia kuto kumkatia mtu tamaa, haijalishi mazingira anayoyapita. Labda kwa sababu kuna wakati nilisikia Mungu hakunikatia tamaa mimi. Sijui kama tuelewana. Yaani naona kama kuna wakati Mungu hajanikatia tamaa, si ndio? Haleluya. Kama kuna wakati umesikia Mungu amekushika mkono wakati ulipokuwa hufai, si ndio? Hufai, hufai, lakini kwake ukafaa. Unaweza ukashika mkono mtu ambaye anaonekana hafai, lakini kwako akafaa. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tunazaliwa na Mungu, si ndio? Katika pendo lake ili tuwazae wengine. Tunabebwa ili tubebe wengine. Tunasamehewa ili tusamehe wengine. Tunatiwa moyo ili tuwatie moyo wengine. Naweza nikasema hivi, kwa Paulo ilikuwa ni process ya kumzaa awe baba, si kitu chepesi. Amina. Unajua hata wakati Mungu anakutana naye anasema huyu atapita mengi yatakayopaswa kumtesa, atakayopaswa kuteswa, si ndio? Kwa ajili ya jina langu. Sasa unajiuliza, sasa Mungu, watu tumekupokea, watu tunataka tuishi kwa raha katika wewe, maana sisi ni watoto wa mfalme, si ndio? Hakuna shida inaweza kutupata, sisi ni wana wa mfalme. Lakini Mungu anamwambia, anasema huyu atapita katika changamoto, lakini kumbe alikuwa katika process ya kutengenezwa. Haleluya, ya kuzaliwa. Ndio maana lile andiko tulisoma Jumapili iliyopita, anasema tukifarijiwa, haleluya, ili na katika faraja zile tulizofarijiwa na Mungu, sisi nasi tukiwafariji wengine. Haleluya. Unaweza ukafarijiwa ili na wewe ukafariji wengine. Amen. Labda mtu ambaye hajakutana na faraja, sio rahisi kufariji mtu, si ndio? Hata mtu anakosea na haribu na, makusudi huyu ovyo, hawe makusudi. Ukiona mtu amepata shida, lakini Mungu anakuweka mahali ambapo hutakuwa mwepesi kuhukumu, lakini utakuwa mwepesi kubeba watu moyoni mwako, si ndio? Na kuwasaidia. Amen. Anakupa moyo wa kubeba wengine Mungu, lakini anakutengenezea mazingira. Yeye ni baba, lakini anakutengenezea mazingira uone ubaba wake kwenye moyo wako, uone faraja yake kwenye moyo wako, si ndio? Uone neema yake kwenye moyo wako, uone msamaha wake kwenye moyo wako, si ndio? Usikie unabebwa na yeye, kwa sababu mahali fulani anataka na wewe siku moja ubebe watu wengine, si ndio? Uwatie moyo wengine. Haleluya. Uwainue wengine. Usikate tamaa kwa ajili ya watu, si ndio? Usamehe wengine. Utembee na moyo mpana. Unajua kuna moyo mpana? Kuna moyo ambao unaweza ukahimili mtu huyu ukambeba na huyu ukambeba. Unajua kuna moyo hutaki kukaa na watu. Mimi watu wa namna hii kwenda mbali. Hawa huyu toka. Huyu yuko hivi, nenda zako, mimi naelekea hivi. Kama umechoka nenda zako, mimi naenda hivi. Mungu anataka akufikishe mahali, si ndio? Bwana asifiwe sana. Utapunguza speed unakoenda ili uwabebe na hawa mwende nao, si ndio? Yesu anasema, yani wote ulionipa sikufanyaje hata mmoja. Sio rahisi utembee na usiwapoteze, na kila mmoja na mbio zake na madhaifu yake. Yani huyu yuko hivi, huyu yuko vile, huyu yuko hivi.
Lazima uwe umetengenezwa, umepewa moyo, moyo wa Baba. Haleluya, moyo wenye kustahimili. Anasema tuwapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza.